Ngo ngo ngo, Mwalimu Nyerere fungua. Ngo ngo ngo, Mwalimu Nyerere fungua. Mwalimu Nyerere anatoka. Kuna nini askari wangu? Mwalimu, Dar es Salaam imechafuka na hisi tumevamiwa na majeshi ya nchi za kigeni. Hii ilikuwa ni Januari mwaka 1964. Nyerere aliikimbia Ikulu akaenda kulala kwa mwananchi wa kawaida kabisa. Usiku ule wa saa 8 pale Ikulu ya Dar es Salaam Magogoni, mkuu wa Lindo usalama wa taifa Leon Kazimiri anamwamsha rais wa nchi wakati huo Mheshimiwa Nyerere, anamwambia nimepigiwa simu na mkuu wa majeshi Brigadia Douglas, tunahisi nchi imevamiwa na majeshi ya kigeni. Nyerere anashtuka sana, anasema majeshi ya kigeni? Lakini anamwamuru hebu kamwamshe waziri mkuu. Leon Kazimiri anaenda anamwamsha waziri mkuu wakati huo akiitwa Rashid Kawawa. Wote wanakutana pale kwenye uwanja mkubwa pale Ikulu ndani Magogoni. Kuna uwanja mkubwa, wanasimama kwenye giza totoro, wanaanza kulidiscuss swala hilo. Wanasema hebu tuwasubirie vyombo vya usalama. Wakati huo huo anapigiwa simu polisi, kamishna wa polisi anaitwa Rashid Kaangwa. Huyo ndo alikuwa mkuu wa polisi enzi hizo. Zamani alikuwa anaitwa makamishna, sio ma IGP. Lakini pia anapigiwa mkuu wa usalama wa taifa. Wakati huo usalama wa taifa ulikuwa huitwi usalama wa taifa, ulikuwa unaitwa Special Branch. Anaitwa Emilio Mzena. Aje haraka sana Ikulu, kuna tatizo limetokea. Wanafika wote, wanakaa kwenye huo uwanja kwenye giza totoro pale Ikulu. Wanaanza kudiscuss hili swala kwamba wanahisi wamevamiwa na majeshi ya nchi za kigeni, maana kambi ya Korito ambayo sasa hivi inaitwa Lugalo kuna fujo zinaendelea. Wakina Nyerere wakiwa pale uwanjani, Leon Kazimiri ambaye ndio mkuu wa Lindo siku hiyo usalama wa taifa anaambiwa hebu ampigie mkuu wa ulinzi wa Ikulu anaitwa Bwana Peter Bwimbo aje Ikulu naye haraka sana. Anapigiwa Bwana Peter Bwimbo, alikuwa anakaa Upanga. Oya mkuu, wewe ndio mlinzi mkuu wa Nyerere, unahitajika haraka sana Ikulu. Peter Bwimbo anachukua gari yake, anaanza kuelekea Ikulu. Sasa wakati anaelekea Ikulu, anakata pale kwenye kituo anatokea Upanga, akate pale kwenye daraja la Salenda. Sasa pale kwenye daraja la Salenda ili aanze kwenda Ocean Road, anakuta kuna magari ya wanajeshi yanaenda spidi sana yakiwa yamebeba silaha za moto yanaelekea upande wa Ikulu. Umeelewa? Bwana Peter Bwimbo anakimbiza gari lake haraka sana baada ya kupigiwa ile simu mpaka Ikulu. Baada ya pale anasema kuna gari za wanajeshi ambao wamebeba silaha wanakuja haraka sana kwa spidi kali hapa Ikulu. Umeelewa kinachoendelea hapo? Wakiwa pale pale uwanjani Ikulu Magogoni, viongozi wote, kiongozi mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa jeshi la usalama wa taifa, lakini pia na viongozi wote wawili Rashid Kawawa na Nyerere wakiwa pale uwanjani, lakini pia na mkuu wa kitengo cha usalama wa rais Bwana Peter Bwimbo, wanapokea simu tena kutoka kwa mkuu wa majeshi Bwana Douglas Brigadia, anawaambia hao ni wanajeshi wa hasi wanakuja Ikulu. Aisee, pale pale mkuu wa usalama wa taifa Bwana Emilio Mzena anasema hawa viongozi itabidi tuwafiche kwa gharama yoyote, kwa sababu endapo wanajeshi waasi wakifika Ikulu wakawakuta wanaweza wakawazuru. Sasa hapa ndo mission inakoanzia. Nyerere inabidi aikimbie Ikulu ili aweze kuepusha uhai wake. Wanajeshi waasi wanafika mpaka kwenye lango kuu la Ikulu pale Magogoni, wanawakuta wanajeshi wawili mlangoni wanalinda, wanawanyoshea mitutu, wanaambia aidha mjisalimishe au tuwatawanye mavi sasa hivi hapa. Wanakuwa hawana haja wale wanajeshi wawili, wanajisalimisha moja kwa moja. Wale baada ya hapo wakina Nyerere walikuwa wanashasikia kwamba tayari kuna mzozano pale umeanza kutokea pale kwenye geti la Ikulu. Hapo hapo Emilio Mzena anamwamuru usalama wa taifa mkuu wa ulinzi wa usalama wa Nyerere Peter Bwimbo, oya, aondoka na hawa viongozi. Bwana Peter Bwimbo anapita mlango wa nyuma mkuku mkuku na Nyerere pamoja na Rashidi Kawawa wanaelekea upande wa baharini, wanatokea mlango wa nyuma ili kuwaepusha na wanajeshi waasi ambao wanaingia Ikulu. Wa mzee Peter Bwimbo anawachukua na askari wawili, constables wawili, wanatoka moja kwa moja mpaka wanaenda kwenye pantoni. Wakifika pale kwenye pantoni, Peter Bwimbo anatoa kitambulisho, anasema mnaona sisi hapa ni watu tunatokea Ikulu na wale pale ni rais wa nchi pamoja na waziri mkuu. Tunahitaji kwenda Kigamboni, kuna kikao cha dharura. Wanachukua pantoni, wanavuka mpaka upande wa pili. Lakini pia wanawamlisha wale waendesha pantoni, msirudi kule.
Mkirudi mnaweza mkaja mkafukuzwa kazi kwa sababu kuna kikao kizito sana kinaendelea kwenye chuo cha Mwalimu Nyerere. Wale wanaoendesha pantoni wanakiri, wanasema it's okay, tutaendelea kuwasubiri hapa. Sasa basi, baada ya kufika mpaka pale Kigamboni, wakina Nyerere wanashuka kwenye pantoni. Sasa wanaanza kuelekea kwenye rest house. Kule Kigamboni Mji Mwema kulikuwa kuna ikulu ndogo ambayo ni rest house. Wanaanza kupita usiku kwa usiku ya mguu. Wanatembea, na enzi hizo Mji Mwema ni mbali kutokea Kivukoni. Wanatembea mpaka wanafika mpaka kwenye hiyo rest house. Lakini kufika pale wanaona hapana. Tukilala kwenye rest house ya Kigamboni wale waasi watakuja kututafuta. Kwa hiyo inaamriwa waendelee kutembea, watafute nyumba ya raia mwema ambaye wataweza kulala usiku huo. Oye, wanatembea, mambo wakali wanabweka usiku kwa usiku saa 9 hiyo. Mzee, wanafika kwenye nyumba moja ambayo iko polini polini kidogo. Wanagonga ile nyumba. Anafunguliwa. Huyo mzee alikuwa anaitwa Sultani Kizwezwe. Sultani Kizwezwe anamkaribisha Mheshimiwa Nyerere pamoja na Rashidi waweze kulala usiku huo. Anawaangulia mapapai lakini na chakula wanawahifadhi kwa huo usiku. Wakiwa kule Kigamboni, wakina Nyerere wanapiga mishemishe za kupata mawasiliano. Wanakuja kupata mawasiliano ya waziri mmoja anaitwa Boke. Boke anaambia bwana, Tanganyika Rifles, jeshi la wakati huo likiitwa hivyo, limeasi na kambi ya Kolito ndo kilele cha maasi. Nyerere anasema haiwezekani, nitafanyaje? Anamwambia hebu nifanyieni mpango nipate namba ya balozi wa Uingereza nchini Tanzania. Oya, inapigwa mishemishe, mzee anatafuta namba ya balozi. Namba ya balozi, Nyerere anamwambia please please, naomba umwambie Malkia wa Uingereza ninaomba msaada, la sivyo nchi hii inaanguka. Waziri balozi wa Uingereza anapiga simu moja kwa moja Uingereza kwa Malkia Queen Elizabeth Nzizo mzee. Malkia Queen Elizabeth anaamrisha makomando kutoka kwenye meli zilikuwa zimepaki Yemen wasogee nchini Tanzania. Oya, wale makomando ile wanatua tu mzee, wanaenda kutua kule maeneo ya Mbudia kule mzee. Wanakuja na speedboat wanaingia mpaka kwenye kambi ya Kolito ambao sasa ni Lugalo.
Piga yule atako pumbavu.
Oya, wanakinukisha ile mbaya.
Yule msenge na chini mshenzi.
Waasi wote wanakimbia, alafu wanatangaza tangazo moja, muasi ambaye ataendelea kushikilia silaha ni sisi na yeye.
Piga kule. Kamata na yule. Weka silaha chini. Senge hapa.
Oya, waasi wote wanazikusanya zile silaha.
Senge.
Na hayo yanakuwa ndo mwisho wa maasi haya. Lakini maasi haya yalikuwa yana positive impact. Yalisababisha viongozi wengi wa kijeshi ambao walikuwa ni wazungu waliondoka, wakawekwa viongozi wa Kiafrika. Lakini pia maasi haya yalisababisha usalama wa taifa wakazidi kujipanga zaidi kuhusu kuzuia maasi. Haya ni maasi ya mwaka 1964 kwa kifupi sana.